Kwa mjanja, angalia movie mingi sana hata hizi za mathug, eh? Kama kuna ingine inajiita Kali Love. Hizi movie ikiisha mwisho unaonanga huyu mgangster mnoma amemadwa. Ushe hiyo tenje inafaa kuwa yangu. Wewe imagine wewe umenyang'anywa maisha. Police station.
Buda mwenye maafande.
Hapa mpaka si police station. Funga wera naingia kupiga chom, afande nilinyoa mchana ndo ananikimbiza. Sikuwa na shilingi hadi ya kununua pamba na niko Mansolo wapi? Pumwani. Nilijadishi na mimi niko hapo. Usikii ilibidi niingie Isili, nilidedi na msee kwa choo. Walai, si ati ni kitu haiko. Niliingia pale hivyo public toilet, msee venye aliingia hivi toilet nikasema kama leo ndachomwa, acha nichomwe.
Kama kucheza mbaya.
Nikacheza mbaya kumpiga tero nikapata alikuwa na 499. Niko na mama, mama sitaki mtoto wenyewe ateseke juu ya njaa. Na hakuna kitu tamu kama kitu yako genuine, jasho yako ni kitu tamu. Unaona? Juu hadi mama ukimletea hiyo kitu umemletea jioni, anajua maybe umetoka kudhora. Si ati anaikula na amani, anaikula na wasiwasi, anakula tu juu ako na njaa. Unaona?
So those times ukiwa nini bado mama alikuwa?
Mama anajua mama wa kwangu tumetoka naye far. Sasa niko na karibu miaka 7 kutoka high school. Mimi nilisoma high school ka 5.
Eh, buda. Hadi umeshinda usomea Uganda. Eh?
Saa hizi high school si ati nilikuwa nachujwa ati juu ya makosa. Though pia mi nilikuwa mrong but nilikuwa mjanja. Unaona? Saa ile kitu ilikuwa inanitoa nje mostly ni school fees.
Oh.
Mimi niliingia chuo form 1 nikasoma term 1 term 2, ilikuwa inajiita Besta High School, ilikuwa day. Nikatoka hapo Besta nikaingia St Philips, iko huko Mutali ya Joska. Tukachapa form 2 term 1 pia term 2, term 3 tukachoma, tukatoka, nikatoka tena.
Hebu before tufike hapo, umesema we ni Mpokot. How did you end up in Nairobi?
Saa jo ni mokoro alinileta tu huku juu. Juu huko mtaani hauwezi soma, hakuna mtu anakwambia uende usome, utasoma nini? Huko kwetu saa hii hakuna hata kampuni inaweza andika msee. Kwetu saa hii hakuna hata ofisi inaweza andika msee. Ofisi inaweza kuandika labda ya chief, uko una fieka fieka hapo tu.
Na ni punishment.
Na hiyo ni pano, si ati unalipwa.
So of which story yako tumeona inakaa motivating, ni motivating juu unapata wase wengi, unajua sahii wase wengi hii current generation sahii wanaonanga kila kitu ni like kila kitu ni soft. Huwezi compare mtu amezaliwa like 5 years ago na like nakwambia aje, nakwambia yani hawa wamezoea soft life sahii. Sahii hata unaona sahii hadi low iko msee akichapa mtoi nini anapiga, si unajua unachapwa tu na unatulia. So we imagine kuna mtu mahali hapa hivi ako kwa situation yenye wewe ulikuwa, hiyo situation ya ile gangster hiyo, kuna unasema ati Sakaja amepiga malaifu nini nini. Sasa imagine huyu msee ako into that, unaweza mwambia nini?
Ile kitu naweza kuambia tu, utakuwa mjanja, angalia movie mingi sana hata hizi za mathug, eh? Kama kuna ingine inajiita Kali Love. Hizi movie ikiisha mwisho unaonanga huyu mgangster mnoma amemadwa. Ushajiuliza ni kwa nini hakuna gangster na survivingi? Eh? Sasa wewe unafaa kukaa hivi ujiulize kama wase wanamadwa na kitu inaaktiwa, si ati ni kitu yenye haiko, ni kitu iko, ni kama Biblia vile iliandikwa but bado tunaona inaendelea kwa happen. Sasa unafaa kukaa chini ujiulize, nikifika 45 and above ama 50 bado ndakuwa na nguvu ya kupigana nyongolo? Unaona? Na huwezi kuwa kama El Chapo. Hata El Chapo mwenyewe ako wapi? Ako chini. Aya, Escobar ako wapi?
Down.
Na alikuwa mabigi. Sasa hii maisha ya ugaidi haiwezi kukusaidia. Afadhali ufanye kitu genuine, ukuwe na amani. Peace ni kitu ya maana sana. Na hiyo peace si imaanisha ati huyu ni bro wangu, nikimwona na tenje, hiyo tenje inafaa kuwa yangu. Wewe imagine wewe umenyang'anywa maisha. Utafeel nini?
Hakuna kitu utafeel.
Hadi mwizi akipigwa ngo kwa mob unasikia nisamee. Nisamee.
Anataka asamewe arudi afanye nini?
Eh.
Eh? Unaona? Vitu zingine kama youth na ule youth ako ghetto na ananisikia, eh? Kama uko na mkono zote, eh? Hakuna mtu Mungu akubariki. Wewe ndio ujijui ama ni aje, si ndio?
Ukweli.
Kila mtu anakonga na talent. Na ukiangalia hata kwa hii dunia kuna mimea mingi na zote iko na kazi yake. We si mimea, we ni mwanadamu, uko na akili na uko na psychology. Utafanya nini kwa muhimu kwa hii dunia?
Yeah.
Kama plant inakushinda, hata ardhi yenyewe inakushinda, inakuhold. Unafaa kukaa hivi chini ujiulize ni nini nafanyanga best. Naweza motivate msee. Amua hata uanze kuhubiri. Walai.
Siku hizi hadi kuhubiri ni busy.
Kuhubiri ni busy. Kuna mmadha unaweza enda kupata pale analia, hizo ndio mimi shughuli mudu huku ghetto. Hadi mamdenge wengi unapata mdenge maybe amechezwa na msee. Unakaa tu unamkalisha unamwambia yenyewe iko hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi kwangu unaona kama mimi story yangu vile nilimarry mama, mokoro wangu was against. Unaona? Familia mzima was against. Nilikuwa naenda wera, narudi napata mama amevurugwa na ametolewa vitu nje. Nauliza mokoro rada, wife wako ni kisirani, huyu mwanamke wako ni kisirani. Kwa nini? Amejitoa tu solo. Nikifika napata majirani wananiambia, mama yako amekuwa hapa sasa hivi wamemvuruga. Nikiendelea kufuatilia nasikia utaoaje fulani. Unajua mimi acha tu niseme
Mko into tradition sana.
Si tuko into tradition sana. Na mokoro wangu hakuwa anadai ni marry. Mimi nilimarry Mkisii. Na niko proud. Kama si yeye singe change. Juu kuna kitu nilifanya around 2020 2019, mtoi wetu wa kwanza alizaliwa Pumwani. Na hiyo time nilikuwa nafanya kinyozi police station.
Buda mwenye maafande.
Hapa mpaka si police station tu.
Mwenye maafande na bado ulikuwa na crush na maafande.
Story
Story zako zinakaa.
Mi nilikuwa nafunga wera, naingia kupiga chom, afande nilinyoa mchana ndo ananikimbiza. Bana.
Noma noma.
Sasa hiyo time vile mama alipata ball, tukakaa tukakaa, venye alienda kujifungua Pumwani, sikuwa na shilingi hadi ya kununua pamba, na niko Mansolo wapi? Pumwani. Nilikaa kwa hiyo shade kutoka saa 2 asubuhi mpaka saa 1 usiku, mama hajakuwa released. Ikabidi nikajisukuma ndani, na saa hiyo sikuwa nimepewa ID. Nili take 3 good years ndo nipate ID. Nilikuwa naenda Mama Lucy narudishwa, naambiwa nirudi huko Pokot nifanywe vetting. Ilinizungusha juu mostly unapata vijana wengi, unapata maybe alihepa huko alifanya crime, ana documents, but mi nilikuwa na documents zote, nikawaletea mpaka zangu za games za nini za nini zote.
Kama wadai hizo.
Bado hawadai confirm, nawaambia mimi nimesomea huko, hawadai kuconfirm. Nikazunguka, madam mmoja ndo aliniokolea, ndo akanipeleka pale akaniokolea. Lakini sasa pale Pumwani story was like this: sina shilingi, mama hajakuwa released, hajadish hadi alijifungua jana yake na bado hatajadish, na mimi niko hapo. Usikii, ilibidi niingie Eastleigh, nilidedi na msee kwa choo. Walai, si ati ni kitu haiko. Niliingia pale hivyo public toilet, msee venye aliingia hivi toilet nikasema kama leo ndachomwa, acha nichomwe.
Kama kucheza mbaya.
Nikacheza mbaya kumpiga tero, nikapata alikuwa na 499. Nikarudi pale hivyo kwa shade hapo Pumwani. Tenje niko na katululu. Na pale hivyo zile taxi dhao tatu mpaka wapi?
Tani.
Hadi Emba. Na niko na 499 na si zangu. Sa nikamedi nikasema sasa hii ni nini nitadu? Na bado hawezi kubali ni release mama juu anaona hata hajakuwa discharge.
True.
Ilibidi tena anti yake akamda nitole uradi. Naye anti yake naye ana do. Amekama na ananiambia ameingia ndio, lakini anahitajika kobolea kufanya photocopy ya kitu fulani nje. Nikamjenga hiyo 9 bob. Nikabaki na 490. Sasa nikamedi wale mademu huu tembea tembea hapo hivyo Pumwani hao Nyakokole. Nikasema acha niwakute juu nikiwakuta niwaambie niko na mama hapa na nafaa kumtoa, sina tenje na nafaa kuoda Uber na bado niko na cash.
Huyu jamaa alikuwa anafaa nimtumie. Kabidi nikasuka ule mdem, nikamwambia ni aje, mimi naitwa hivi na hivi, nimetoka Emba. Niko na ngori, sister yangu ameletwa hapa na mzee wake alihepa.
Alia.
Na hata alikuja Nairobi kujisakia akapata ball huku. Unaona? Sasa mimi nilikuwa nataka tu nisaidie, nikupe hii foso, uweke kwa tenje, uniode Uber, ulipe huyu jamaa tu mpeleke mtaani. Bahati ya Mungu nikapata na boy fulani mkasee. Hiyo gari ilikuwa ni KCZ. Nikamwambia utatuokolea. Akatuambia mimi ile kitu naweza kusaidia, wacha ndawapitisha ma shortcut. Nilimlipa hiyo foso.
Akakuleta hadi mtaani. So hapo hapo hivyo uko na story za God zinawaka.
Story za God zinawaka. Sasa huyu mtu wa pili ndio imekuwa ni story. Ndio sasa ndio nikakaa nikakaa nikakaa, hizi ngori the more zinaendelea kuongezeka, nikajipata naweza kuwa msanii.
Hapo sasa ndio usanii kama.
Hapo usanii ndio ilikam.
Ukaona yenyewe your life is a story.
My life is a story.
Lazima uipigie.
Na ka si mama sijui ni nani. Walai. Juu mama ndo amekuwa fan wangu, fan wa number 1. Daily nikiandika kitu, yeye ndiye amekuwa hapo supporter, inaweza. We ni mnoma hata kushinda mtu fulani. Kabaki asi mimi ni mnoma. Sasa nikakuwa naendelea tu kupractice.
Wede.
So ndo nikakaa nikapata chance ya radio fulani station, but ni online radio, ni podcast tu, inajiita Bad Idea Radio. Hapo ndo nilirecord madoba zangu za kwanza. Moja ilikuwa inajiita Notice, ingine ilikuwa inajiita Mapema Ndo Best. Na story ya Mapema Ndo Best ni story watu wengi wametamani kuisikia hiyo doba Mapema Ndo Best.
Hiyo acha tutaipiga on a next segment. Sasa imagine there's someone hapa hivi anasema like kitu gani unaweza taka like sahi besides hizo stories zote umetuambia, sahi kitu gani unataka?
Mimi ile kitu nadai,
Kama msee maybe anaweza kuwa anataka kusupport in another way or nini, akiochochi video afike mwisho hapa mahali tumefikia, uulize like anything that you want, anaweza pata, anaweza ijua aje directly like ni nini unadai?
ile kitu mimi nadai, unajua nikisema support ni general. Mimi nataka ule msee anaweza jitokeza. Unajua kuna msee anaweza dhani napiga hadi spoken word peke yake, but mimi naweza piga kitu yoyote, but mostly nafanyanga drill. But zile drill na do drill zenyewe zingine nyingi ni za kudiss watu, but si ati na kudiss ati kwa ubaya, na kudiss nikikushow hufai kufanya hivi. Unaona? Sasa nikipata tu chance ya kurecord madoba, hata nikishinda kwa studio mwaka, mimi sina ngori. Nataka tu watu waishi wakinisikiza. Ni record video kali, unaona, so long as ina understand kitu tu inaeleweka na kushikwa hiyo mkono, unaona? Kushikwa hiyo mkono. Embakasi wasanii ni wengi. Wengine wako na content, wengine ni upuzi, wengine ni maakta. Unaona? But all in all yote ni creativity. Unaona? Sasa hii creativity iko ndani yangu. Nilikuwa nataka ule mse mwenye ako na hiyo foundation anishike mkono na mimi nirudi pia nishike Mamorio mkono, na kama inawezekana platform itengenezwe Emba. Emba inanga platform. Unaona?
Ifikie babu.
Mabigi wako lakini haina platform. Mavijana wao wamemedi area, wewe unatarajia kijana anaandika ngoma wrong kama Kardinali na ana base atapeleka hiyo ngoma. Hiyo ngoma ndo atatengeneza kumake nayo scene mtaani.
True.
Unaona?
Kweli.
Juu ukikaa chini kama umemedi, kuna zile vitu unaandikanga na hujaidu. Sasa ukimedi unaona unajipata umeidu.
Kweli.
Unaona? Sasa hiyo platform ipatikana, mavijana wakuwe busy, inaweza okolea. At least base mavijana wanaweza enda kukaa wasewa kama msee hata ni rapper, msee ni wa spoken word, msee anapatia na story, ma motivational speakers, unaona? Hapo ndo mavijana wengi wanaweza change. Lakini Emba iko empty. Emba tunajua tu kupiga show na kupiga reggae na tuvurugane baada ya reggae. Unaona?
Kweli.
Hiyo ndio kitu tunaweza dai pia serikali ituokolee. But unapata inakuwa ni hard kwa sababu gani? Kila mtu anataka.
True.
Unaona? So kaa wewe ni kijana, usingoje utafutwe. Jitume, wasee waone wera yako. Na si lazima ufanye kaa mimi. Unaona? Fanya kama wewe. Ile kitu unasikia iko ndani yako, ifanye.
True.
Na si lazima tukue msanii ndo uomoke. Unaona?
Hiyo craft yako yenye uko nayo kwa akili na zile vitu unajua siku hizi hata kunanga mawriter. Hakuna mtu ashaandika kama sahii generation yetu. Hakuna kijana ameandika story vile ghetto iko. Wengi wanatakanga kuandika story vile anaishi fiti. Unaona? Unaona ile aibu unakuanga nayo, unapita hivi chuo umeparara miguu na uko na Crocs za pink umepatana na crush. Unaona? Sa hiyo ndio story tunadai kusikia. Hatudai kusikia umevaa timba umepatana na crush. Nataka hiyo feeling. Kuwa wewe.
Be you.
You should be you. Kama mapoliticians wengine wanafuatanga wenzao. Unaona? So unapata akishaona MP fulani amefanya improvement fulani, wanataka kwenda benchmarking. Kwani wewe huwezi jimark? Huwezi jiangalia hivyo na yenyewe, hii area yangu jo, mavijana wanaweza wasaidia hivi. Yangu jo, hizi manyumba za mabati zinachafua rada. Hii area yangu jo, tengeneze barabara. Hii area yangu mavijana kama wana form, wacha niweke vibanda na niwalipishe dhao dhao. Kuliko ni unapata politician anapatia na shake ijengwe soko, mabroka wanaichukua. Unaona? Hii ndio kazi ya mabroka. Nataki mabroka saa hii. Tunataka masafara wafaidike. Unaona? Tuliletewa stori za mama mboga, mama mboga sasa bado anaendelea kuteseka. Hadi sukuma hakuna kwa kibanda. Mama mboga mwenyewe hata akuli nyanya kwa mboga yake kwa sababu gani? Yeye mwenyewe afiki bei ya nyanya na anauza nyanya. Unaona? Sasa kijana penye huko umauru hawezi kukusaidia. Unaweza tupa kidevu, lakini wewe unaweza pigana na poverty, pigana na poverty.
Kweli. So watu wakitaka kukupata, say anataka kulink up na wewe, unaweza ambia na handle zako, even number, haina shida. Unaweza nini tu.
Oh. Ile namba naweza patiana.
Any bora ni namba utakuwa
Acha nianze na YouTube, utanipata OCS Mtaliban, TikTok OCS Mtaliban 33, Instagram ni @Iam_OCSMtaliban. Twitter jo